Kazi zangu wenyeji tunamuita
Ndio. Nataka nirudishe majibu. Na nilichokifikiria lengo langu nimwambie 500,000.
He? Mama, 500,000?
Sasa nyingi sana kwani wewe una kasoro gani? Mbona unapenda kujizalilisha?
Mimi japokuwa sijapungua kitu mama. Lakini tunaweza tukamrusha ndege. Kwa sababu mimi nishaolewa mara ya kwanza, hii mara ya pili. Basi tumfanyie hata 400,000.
Mara ya kwanza umeolewa 700,000. Zimepungua 200,000. Hapo tatizo liko wapi?
Basi mama tupunguze japo kidogo tu, lakini sio 500,000. 500,000 nyingi sana. Mimi na mimi nimechoka kukaa hapa mama.
Basi haisumbui, 450,000 haipungui zaidi ya hapo.
500,000.
Upo?
Karibu.
Karibu.
Karibu za.
Salama za nyumbani.
Shikamoo.
Baba, mbona hivyo?
Shikamoo dada. Mama, uko vizuri vipi?
Mimi mama mkwe kule nyumbani hata simuelewi.
Kumetokea nini?
Yaani mkwe sasa anajibu maneno anayejisikia. Anarudi muda anayejisikia. Nikimuuliza kwa unanifanyia mambo hayo yote ambayo sababu kubwa wewe uzai.
Wewe umemjibu nini?
Mama mimi nimjibu na kijiangalia kwa ina mwaka wa pili hata mtoto sina.
Yeah. Wewe mjinga, ujinga unaopata wapi? Yeye kabipu. Umenielewa? Sasa inabidi na wewe umpigie. Wewe upumbavu unakupata wapi? Eh? Wewe inabidi umwambie majibu yake. Kwani mimba hiyo unatoa kwenye futi? Sina kuuliza. Alikupa mimba ukaribu? Kusema sijui pengine mwanamke huyu kila nikimpa mimba inatoka. Sina kuuliza. Kuna siku ulipata mimba ikatoka? Isitoshe wewe Mwenyezi Mungu. Sina kuuliza. Afadhali ingekuwa mambo mengine tungepambana, lakini ndio swala la Mungu mpaka tupotaka wewe mwenyewe Mungu kama hataki. Sasa nisikilize. Huo upumbavu wa kulialia mimi siutaki. Umenielewa? Nakupa siku 3. Unaenda nyumbani unarudi hapa. Atatokea mwanamume anayotaka ugumba atakuoa. Sijui unanielewa?
Aisha mdogo wangu. Hivi mwanamume angekuwa anakupenda kwa kila siku ya Mungu, angekugawa na kugawa mateso mpaka unatoa michozi. Fikiria mimi dada yako nimeolewa mbili ya kwanza, nimeachwa. Na tilipui nataka niolewe tena. Hivi wewe mwanamume angekuwa anakupenda kila siku angekuwa anakugawa manyanyaso.
Ukiona hivyo dada, mwanamume ulikuwa hujampenda. Mwanamume umpende kweli eti uondoke.
Wewe hapo ndo anakupenda. Uko kukuuliza kila siku ya Mungu ndo anakupenda. Sasa mwili huo mdogo wangu uliokuwa nao huo utaisha na utazidi kunyonyoka kwa hali hiyo. Wewe kama vipi kombe talaka urudi? Wewe unamng'ang'ania yule kwa kama nani?
Na isitoshe, wewe ulizoea tumboni mwa mama yako. Miezi 9 nimeliburuza tumbo. Na mbona umetoka? Eh? Umekuja duniani na mbona umekaa na mimi na mbona uko mbilini? Mbona kung'ang'ania mimi nakaa na mama?
Mama nikija hapa nitapata maneno mazuri. Mama maneno yenyewe ndo hayo.
Wewe unamuelewa huyu?
Sikia Aisha, wewe ungekuwa mwanamume anakupenda asingekufikia kiasi hicho kukupa manyanyaso mpaka unatoa michozi.
Hapa hata kama unaondoka kwa hasira nakupa siku 3 unarudi hapa. Hakutaki huyo bwege. Wewe unamuelewa yule ndugu yako?
Yaani kwa lile sasa talia mpaka lini?
Na nakwambieni huu ujinga mnaopata wa kufuatafuta shangazi yenu ndio mtakuwa pumbavu kila siku.
Mama, yani hapa naona mambo yashavurugika. Tutapanga siku nyingine manake najiona yani hata sipo sawa.
Haya majibu ndio yale yale tu. Nashangaa mtoto huyu. Kwani ujinga unampata wapi? Eh? Na huyu shangazi yao huyu ataniharibia watoto wangu kila siku kwa wapumbavu. Bila kumkomandia wewe mwache. Kwa sababu mimi mwenyewe sina tabia kunyanyasika namna ile. Sina tabia kulia kama bwege. Eh? Mimi nimepita monjenga diao ndo mimi.
Hodi.
Mama! Odi mama.
Haya majani yenyewe yamezidi mwanangu eh.
Yamekaa sana.
Hilo guu lako, hilo jembe lako samahani tu. Unanielewa?
Basi ndio.
Ha? Usinikate mguu mimi. Mlango wangu sionekane. Da. Hii mijani yenyewe imezidi.
Mizito hiyo.
Ehe, mwanangu ngoja nikupe story. Nikupe ya dunia, nikupe ya mbilini. Umenielewa sijui?
Nimekuelewa.
Mbilini unakotaka kwenda huko. Unanisikia?
Nakusikia.
Yaani unavyoenda mbilini usiwe mpumbavu na usipende mwanamume akutawale. Na usipende eti umuonyeshe kama wewe unampenda sana, atakupalamia kichwani. Huku tunalima maneno kidogo na kulima kidogo. Na hiyo mizizi unaikata hiyo, sio na kuruda tu.
Haya.
Mimi sasa babako alinifumania. Unaelewa? Siku alifumania ulikuwa ucheko huo. We!
Astafu. Maana niweze kucheka kwanza.
Alivyonifumania baba yako sasa, nilichokifanya. We acha tu.
Yaani mama utafikiri bibi.
Kama sikukwambia mimi na wewe una bibi. Bibi una. Shangazi yako ndo vile akili mbili, wala asomeki. Eh? Anaambia, atakwambia nani mwanangu kama sikukwambia mimi mama yako?
Hamna kuniambia zaidi ya wewe. Ehe, ikawaje sasa? Manake ulisema umeingiza kidumu ndani. Mwisho wa siku
Ngoja sasa, mbona unakuwa na pressure? Nimeingiza kidumu ndani. Nilivyoingiza kidumu ndani, babako sasa asinifumanie ni. Siku ilikuwa ucheko hiyo. Alivyonifumania baba yako sasa. Nilichokifanya nikamwambia wewe usinichanganye, mimi ndo njengadi yao.
ndio.
Nikamwambia wewe kidumu kaa mgongoni huko. Akakaa mgongoni. Babako sikajifanya yeye akasimama mlangoni. Nikamchukua babako nikamdhibiti nikamweka kiambazani. Kidumu changu kikapenya. Kilipopenya nikamwambia sasa unasemaje? Zilishuka mkono, ilishuka mkono, mwisho wa siku akaniluma meno.
Kwa hiyo mama, wewe umenikombolea huyo mtu mwingine kuliko baba.
We mjinga nini? Yule mtu wa watu kanifuata mimi, kafia mle ndani. Nitaongeaje? Baba yako tutapambana, atashindwa kuniua mimi. Akiniua mimi, familia yangu ataambiaje? Serikali ataambiaje?
Kumbe mama ndio maana watu wana maana yake na kisimama na kidumu mkononi.
We, ulijuaje? Ndo maana yake. Alafu ukimwona mzee anabeba, wewe chunguza, ukimwona mzee anabeba mzigo wa kuni, ndio siku hata kama mzigo ulikuwa mkubwa, atachukua kigogo aweke juu. Kile kigogo unajua kina maana gani?
Sijui mimi.
Ule mzigo wa kuni ule unaweza ukautumia ukaisha. Ukiisha kile kigogo ulichokiweka juu ndio kidumu cha mkononi.
Nakusaidia. Aha. Hasa hapo mama nimeelewa. Maana nilikuwa naenda mbilini tu kipwa kipwa, yani hata sijui maana yake nini.
Ya, usiwe mjinga na usifuatishe akili ya shangazi yako. Umenielewa sijui? Nisikilize mimi ninaokuambia.
Sasa mama, mimi nishachoka hapa, basi tuondoke tumalizie hata kesho huku.
Hata mimi nimechoka, sema ninajikaza tu hapa lakini nimechoka. Mama, sisi tunakutangulia.
Haya, asante, mi bado na kazi kidogo nasogeza.
Haya.
Haya.
Haya, tangulieni.
Hai. Mimi naondoka.
Unaondoka?
Ndio.
Sasa ya nyama uliochukua?
Na mimi niondoke nyewe mule.
Ha? Ina maana wewe unakokwenda urudi tena?
Mimi sirudi leo kati ya leo au kesho kutwa.
Mtoto huyu bwana. Lakini sikilize. Unakokwenda mimi nataka zawadi. Unanielewa?
Ndio.
Si unanijua lakini? Na huo mkono usilembe. Ujae mama.
Haya.
Umenielewa? Sasa ole wako narudi hapa hauna zawadi.
Narudi nayo.
Utanijua kama mimi njangadia wala. Huyu ndo mwanangu kwa mkono. Hebu nimwangalie kwanza, huyu ndo mtoto wa njengadi yao. Wewe kwa mkono. Aha, na mopita ndo umo umo. Cheza na njengadi yao wewe. Sio yule mwingine, nampenda mume wangu, mimi nitafanyaje bwege yule. Kwa kuniharibia jina.
Sasa basi okota hivi vipande uweke huko, mimi nikate niokote vipande vyenyewe niweke huko. Basi umekaa hapo unaongeza mzigo tu.
Sasa wewe sasa kuhesabu nakusaidia hesabu.
Ah.
Odi. Mama.
Karibu.
Haya mama.
Karibu.
Haya, sasa hizi mama.
Salama za nyumbani.
Safi, shikamoo.
Marahaba, salama nyumbani.
Ah, safi mama.
Karibu.
Haya. Sasa hizi.
Safi kwema.
Safi. Nikuja mama hapa asubuhi sijawakuta.
Ah, nilienda shamba.
Nienda shamba.
Eh. Nilienda shamba kwenda kuangalia angalia huko lakini da. Ndo nilijikaza tu baba. Unajua tumbo inaniuma. Oma. Kwa ndo nikaenda tu hivyo haina jinsi. Na hata hapa unaniona hii kazi ninaoifanya hapa ndo najikaza tu lakini sipo sawa.
Sasa mama, kwa nini uende shamba huko unaumwa?
Ah, baba, maskini toka lini ukasikia anaumwa?
Mama, ukiwa unaumwa bora ujisikilizie kwanza, pale unapojisikia kidogo afadhali ndio unaenda shamba. Shamba lipo tu mama.
Baba, pale unapongoja mpaka ujisikie afadhali ukienda madongo. Vyakula washachukua wenyewe wale wakulima. Sasa ukikagulia kagulia kidogo mtu saa ingine anatokea sasa hivi uongo.
Lakini dawa umekunywa.
Nipate wapi? Yaani hapa nilikuwa ndo nasubiri sijui ufike unisaidie kama hela ipo nipate kwenda hospitali, maana yake ndo hivyo tu. Lakini da, kwa kusema kweli nasumbuliwa. Sina mia ndani sina.
Haya mama, mna hela kidogo hapa labda itakusaidia. Lakini mama natakiwa uende hospitali ukapime kwanza.
Nitaenda.
Uangalie afya, usiende kununua vidonge madukani.
Nitaenda baba.
Haya mama. Hapa 20,000 mama.
Asante.
Kachukue vipimo kwanza, usichukue vidonge tu.
Haya, asante baba. Asante, nashukuru baba.
Haya mama. Haya, mimi nilikuja kuwaona tu.
Haya, karibu.
Haya. Mimi naenda.
Haya, karibu.
Haya.
Mama.
Werukia, sikiliza nikwambie. Chukua kashata hiyo umpelekee na yeye. Umeelewa sijui? Lakini unapompelekea hiyo kashata nataka inunuliwe. Kwa sababu mimi mchele niufuta sikupata bure huu.
Sasa mama tunamuuzia tena hapo.
We! Nimekwambia kapiga swaga, ufuta ulipiwe. Sina muda huo wa kumpa yeye kashata zangu bure. Unanielewa eh? Ha? Mimi sina upumbavu huo wewe. Wewe vipi?
Mbona simu yako bana haipatikani muda wote nikipiga inapatikana haipatikani?
Mimi simu yangu na mwingine nasumbua chaji. Na mwingine ndio hivyo inazima bila mwenyewe kujitambua.
Kweli? Kwa hiyo
Mimi nina shida 10,000. Nikagombolea nguo yangu kule kwa fundi.
10,000 umeanza tena.
Ndio.
Tena ile hela mwanzo.
Sasa sisi nimefanya matumizi mengine.
Kweli sasa tunaelekea kwenye sikukuu, nishikia hapo bana. Unadaiwa 10,000. Haya. Kisha sasa simu yako hiyo bana ipatikane bana. Nasikia shika na hiyo 1,000 hiyo hapa. Nitaweka vocha ndani bibu, sawa? So tena sina salio ni ya kubipu tu.
Aya, asante.
Haya. Mida.
Alhamdulillah.
Imelipwa?
Ah, nashukuru Mungu. Hela yangu hii hapa shilingi 11,000. Hii hapa kaniambia vocha, hii hapa ndio yangu niambia nikapige swala.
Sasa mbona unaweka?
Asema mama si ya kwangu.
Wewe una wazimu? Yaani swaga nipige mimi hela uchukue wewe? Piga swaga zako, mimi ndo nilokufunza kapige swaga kashata inunuliwe hiyo hela ya ufuta. Wewe swaga zako ulimwambia vocha hauna ndo kakupa buku. Nipe hela yangu. Ha? Wewe vipi?
Sasa hela yenyewe yote mama anachukua yeye.
Ya, kwani mimi ufuta nilipata bure au? Sasa ndo nakupa fundisho. Siku nyingine piga swaga mwenyewe utapata zaidi ya hapa. Vipi wewe? Sasa hapa cha kufanya kumaliza hiyo ufuta kukata hii shilingi 10,000 tutaigawanya 25,000 inabidi tuiweke. Si unaona maisha yenyewe ya kuungaunga. Sasa wewe nikupe wewe tu uende ukajimwage huko alafu.
Nigewe basi hata shilingi 5,000 kaangalie vitu hapo sokoni.
Ah, hilo la maana. Sasa sikiliza. Nakupa hii ukachukue vitu shilingi 5,000. 5,000 yangu unanirudishia. Unanielewa sijui?
Aya, ndio.
Nikupange. Mbona unachukua na upepo? Eh? Nimepata faida wewe. Nimenunua shilingi 2,000. Nimekuja kupata shilingi 15,000. Nafikiri nimekuwa mpumbavu kama wewe.
Odi.
Shangazi.
Karibu. Ah, shangazi. Ngoja nikupe mkeka. Aya, habari shangazi.
Safi, shikamoo.
Mama baba leo nyumbani.
Nyumbani nzuri.
Salama nyumbani kwenye? Babangu ya jambo.
Sasa hivi tu pale nyumbani yani maelewano ni madogo. Sababu kubwa sizai. Sababu kama unavyojua shangazi, una mwaka wa pili na hata mtoto sina. Sasa nilienda hadi kwa mama kwenda kumueleza mama gomvi yenyewe hapungui kila siku. Nikaenda hadi kwa mama kwenda kumwambia. Ila majibu ambayo aloniambia mama kila nikiyafikiria hadi sasa hivi hata majibu siyapati.
Mama yako unjui? Anataka kuja kugeuza biashara tena huko. Rukia kashaugeuza mnala. Diana ishakuwa vocha. Umeelewa? Laini. Maana wewe tena anataka vocha apalachie kwenye simu. Yule ndo alivyo. Kaka yangu pamoja maskini lakini alinikataa kwa mambo hayo, anajigeuza biashara. Sasa yeye kashakomaa, wauni wanankimbia, ndo anataka kukugeuzeni nyinyi biashara hiyo. Ai, nimesikia Rukia anaolewa huko mwanamume wa pili. Ela kashakunywa 400,000 kule kwa kaka yangu, kaenda kumwambia anani tu, atie ubani tu. Nani anakubali hivyo? Siku ya shughuli nakuja huko huko, nakuja kumuimba mama yenu wenyewe.
Sasa shangazi, mimi nimekuja kaa kufuata ushauri kwa sababu kule nyumbani ndo maelewano hamna. Nimeenda kwa mama na yeye ndo hata anachoniambia sikielewi.
Nitakuja mimi. Nitakuchukueni wewe na mumeo, nitakupelekeni sehemu nikakuombeni Mungu. Mipogopogo ipo duniani, utapata mtoto. Kama Mungu mayai hapo unapata mtoto.
Afadhali shangazi kidogo umenipa ushauri mzuri kuliko hata huyo mama. Yaani maneno alioniambia hadi sasa hivi amenivunja nguvu kabisa. Basi sawa shangazi, naenda. Mama zinza nyumbani hata sijaacha vizuri, hata kuaga sijaaga.
Haya, nenda nkimbilie mumeo. Kama mnaelewana usimsikilize mama yako. Mama yako anataka kuja kukugeuza vocha, maana ana mlala, ana vocha, wewe tena uje kupalachiwa tu mule utulio kwenye simu.
Sawa shangazi, naenda.
Mama yako mimi namjua yule. Haya. Ai, nitaenda kumuimba. Ngombo kile we, ngombo kile, ngombo kile. Ninkombo kile Rais Nyerere. Rais Nyerere alongei kweli. Wa Tanzania uchumi munao lakini munaokalia nena Safia wabininye moyo. Sie wa Tanzania tunakalia nini? Nigalambwike nalo yukiogo. Kwa lola tate ni mao. Kanienda shule cha ili dafu nana niike nitauna miogo. Kanibu ya shule sako minolage waya ye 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 ye. Nitauna miogo niliaugale nikisambubai. Ye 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 ye. We mama, tunataka kampani na sisi. Mbona nyenda kunyimba? Ngombo kile mao, ngombo kile, ngombo kile. Ni ngombo kile hayati Nyerere. Hayati Nyerere alongei kweli. Wa Tanzania uchumi tunao lakini tunaukalia. Nena Safia wabininye moyo. Sie wa Tanzania tunakalia nini? Nigalambwike nalo yukiogo. Nalola tate ni mao. Kanienda shule cha ili dafu. Mana niike nitauna miogo. Mana ni boisa komiukaya. Nitauna ugale nikisambu. Waya ye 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 ye. Kumbe tunankalia raisi ndo mama.
Ah, mimi nishachoka.
Sasa tunafanyaje?
Ah.
Kila siku tu la Mungu ni shida eh.
Kila siku mwanangu tutakula nini?
Ah.
Hela hatuna kununua unga, mimi nafanyaje jamani? Eh?
Mimi nabadilisha utumbo mpaka ni utumbo wangu mweusi.
Badilika tu, tafutaga tena ndugu wenye hela wakuleteege.
Odi. Odi hapo.
Karibu.
Sawa.
Habari.
Sasa nashika. Jana mama nimekuja hapa sijawakuta, nienda wapi?
Kuzurura tu kutafuta miogo hiyo pia kutwanga basi. Hivyo tulikuwa tunakusubiri hapa tukuombe buku tukanunua unga. Huyo naye kachoka kutwanga kila siku tu. Ugali wenyewe na wako uchoka.
Mke wangu. Ni uvivu.
Sio cha uvivu, kila siku natangamie.
Sio vivu. Sasa sisi tumefurahi ulivyokuja wewe, tukuombea unga. Tupumzike na sisi ugali wa muhogo.
Kwani mama jana sabuni nilikuta nguo imefua hapo uli.
Sio jibu lake nilikwambia mimi namna gani? Mbona nazingua bwana? Eh? Mimi naongea lingine na wewe unaongea lingine. Unanifanya nitamie.
Mimi nimeuliza mama sabuni tulikuwa nimekosea.
Sabuni na kula tofauti. Kwanza jibu hili. La buku utupe tukanunua unga. Wenzio tuna njaa.
Sasa mimi ningekuwa na hela ningekuja hapa kwako.
Kwa hiyo naishi tu hela una. Hata buku una. Hiyo pesa mimi nimepata wapi ya kununua sabuni? Mpaka utoke wewe huko uje kuniomba mimi sabuni nifue. Hivyo sabuni uji nayo wewe kuniletea mimi nitoe mimi.
Haya mama, nimeona ishakuwa magomvi tena mimi.
Wewe unaumwa eh? Umechanganyikiwa eh? Sasa ukawa umekuja hapa nyumbani pangu kuomba sabuni.
Mama hadi mwanana namfukuza.
Yale fanya mazuri. Hauna furahia.
Ah, mna bwana, lakini mama kaka kazidi. Hadi buku, hadi sabuni.
Mihela nayo anaonga tu huko.
Unajua mama kama na mwanamke.
Nisijue kwa nini? Kwani mimi mtoto mdogo eh? Umenizaa wewe.
Basi yaishe.
Sikutoka mimi kukuzaa wewe.
Yaishe.
Ah, na wewe unajifunza tabia mbaya eh?
Basi tufanye maisha, tufanye maisha.
Una yaishe tu. Lakini ugali utatwanga. Unaniona mimi poyo naomba hela hapa tupike tupate unga tule. Unaniona mimi poyo wewe unasimamia yule asiyekuwa na akili.
Ah, tayari tena utoe.
Umepungua na wewe. Ukamwamini. Basi unafikiria kaka yako hana hela. Natwanga kila siku kirudi shule mimi nakwambia simama kinuni twange. Mimi nachekecha. Utwange hapa tupikege tule. Maana wewe unajifanya wamu, una akili timamu. Mimi naomba hela na wewe unajitiatia.
Hivi nani vipi mama anapika mchele huko?
Wewe si mgeni? Kwa hiyo jalishi mchele, jalishi nini? Chochote utachokiona inabidi ulizike nacho.
Ah, maana yake sio kwa mkeka, mkeka ushakuwa mpana huo. Kwa hiyo mtu kama mimi inabidi ni lazima utashuka mchele na kuku hapo.
Wewe una vituko. Hata kama mkeka mkubwa lakini ndio ulizike ambacho utacholetewa.
Ndio inabidi hivyo kwa sababu mkwe.
Odi odi.
Karibu.
Haya. Habari.
Nikaribisha kama ndio mwenyewe. Safi niambie.
Safi, habari mwa. Ocha niavue hayo, unajua bana, huu mkeka huu kwa heshima huu.
Sana huwa heshima. Umeona ulivyo kwa una mapana hivyo wanakaa watu wengi.
Nipe habari za huko mwamu.
Safi niambie.
Safi kabisa.
Sema umekomaa mikono mwamu?
Si kijijini hapa lazima ikomae ulimaji limaji.
Au sio?
Kila siku shamba kwenye ngoka kama nguruwe kwenye miogo.
Wewe. Ah, sasa mbona mimi nikijaga sababu sometimes sikuoni?
Hapa nyumbani hapa. Ah. Sema tu nakuja mida mibovu. Mimi ukinikosa asubuhi, nikose mchana, usiku kama kawaida mimi niko hapa.
Kwa sababu mimi labda siji mara kwa mara ndio maana nakukosa.
Kweli? Mama yuko wapi hapa?
Sasa sawa.
Mama, mama. Mama yupo?
Mama bwana aliingia sivyo akaingia ndani au kaenda msalani.
Ah.
Lakini alikuwepo baba.
Rafiki yangu vipi? Mbona simu yako haipatikani?
Hii wewe vipi?
Mara haipatikani, mara inatumika.
Mbona tunashikana kiasi hicho? Asi yangu wewe kuhusu nini?
Sasa rafiki yangu wewe simu yako siku nikwambia simu kama betri imegoma nikuletee betri nyingine.
Rukia, ngoja kwanza. Mbona siwaelewi?
Mwambie mwamu, amueleweshe vizuri mwamu.
Subiri kwanza blaza. Huyu mwana kushika paja nani yako?
Huyu alikuwa shemeji yangu anataka kumuoa Aisha mwanzo. Yale matana yalopitiliza.
Ah, we. Aisha na mimi wapi na wapi? Aisha zikashaolewa kwa mume, yupo kwa mume wake. Mwambie msimtanie mwamu bwana. Mwamu muulize si huyu?
Mwamu wako nani? Nani mwamu wako?
Kwa ngoja kwanza. Kwa huyu shemeji yako.
Huyu shemeji yangu anataka kumuoa Aisha kipindi hicho. Sasa Aisha kamkosa huko kashaolewa na mtu mwingine, ndio matana anakuja kunitania tania mimi.
Mwamu anakudanganya.
Sasa mbona anakushika ngoja kwanza, ngoja kwanza. Sasa mbona anakushika wewe, mbona unamshika paja sasa mchumba wa mtu?
Muongopeaje? Sio kuliko unataka wewe. Wewe ulikuwa mchumba wako Aisha.
Mama akifika hapo taongea hayo maneno hayo.
Nisiongee kwa nini? Nisiongee kwa nini?
Ninachokiongea kinatoka moyoni mwangu, nisiongee kwa nini? Wewe ndio mchumba wangu anataka kunioa, nashangaa unatoka na huko unakuja kunishikashika ili weje. Wewe si alikuwa mtu wako Aisha. Hizo akili zako zituliza huko kama bangi zako kavutia huko, sio kwangu.
Na maana mama akiondoka hapo unaita wanaume, si ndio hivyo?
Kuleta wanaume wapi?
Mbona sikia mzozo? Pana nini?
Afadhali. Mama za saizi mama.
Mama.
Salama.
Mama, afadhali umekuja. Mimi mama bora umenifanya kama kachumbari hapo, unanichanganya, unanimix. Shaona siwaelewi. Huyu katoka tu huko anakuja hapa ananiita mimi mwamu mwamu, mimi nikajua kaka wake huyo bwana.
Mwambie mama.
Shaona? Sasa mwisho wa siku anakuja anaanza kushikana shikana mapaja na kuwaje, mbona siwaelewi hapa?
Wewe umemshika paja kama nani?
Ah, mimi nimemuulizaje, mbona simu yako haipatikani saa hizi?
Nimeuliza swali. Nataka jibu. Umemshika paja kama nani?
Mimi si nimemuuliza kama mwenzangu mama.
Mwenzako kivipi?
Na maana mama simwambie tu mwamu vizuri uko nani ule ukweli mama.
Wewe mbona unapenda kufuruga kichwa changu? Mwenzako kivipi? Si nimekuuliza. Kwa nini unijibu swali ninakuuliza?
Na maana leo mama